Habari, naitwa Dr. Nicholas Tutuba kutoka Skuli ya Biashara, Idara ya Masoko na Ujasiriamali. Siku ya leo nataka kuongelea kidogo au tujifunze kuhusu factors au vitu vinavyosababisha uzalishaji kuongezeka au kupungua katika uzalishaji wa asali. Kwanza kabisa inabidi tugawanye hivi vitu katika makundi mawili: makundi ya msingi na makundi yanayofuata au primary factors na secondary factors. Sasa kwa siku ya leo tutaongelea zaidi kuhusu haya makundi ya msingi au factors za msingi zinazosababisha uzalishaji wa asali kuongezeka au kupungua. Makundi haya ni yapi? Ili tuweze kuzalisha asali tunahitaji vitu vya msingi vitatu. Jambo la kwanza ni kuwepo kwa makundi ya nyuki, kwa maana kwamba hauwezi ukazalisha asali kama hakuna nyuki. Kwa hiyo ni msingi kabisa na ni muhimu kuwa na makundi ya nyuki, lakini kuwa na nyuki ambao ni wazalishaji, kwa sababu makundi ya nyuki nayo yamegawanyika. Kuna nyuki wafanyakazi sana, nyuki wasiofanya kazi sana na nyuki wasiofanya kazi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa mfugaji kufahamu makundi ya nyuki alionayo ili aweze kuchagua makundi yanayozalisha asali vizuri. Jambo la pili la muhimu kabisa ili kuweza kuzalisha asali ni uwepo wa maua. Kimsingi asali ni majimaji matamu yanayoitwa mbochi yanayopatikana katika maua au kwa kizungu yanaitwa nectar. Sasa ili nyuki aweze kuzalisha asali, anakwenda kutembelea haya maua, anakusanya ile mbochi, kisha anaichakata na kwenda kuiweka katika seli kwenye masega. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haiwezekani kabisa kuzalisha asali pasipo kuwepo maua. Kwa wingi wa maua na urahisi wa upatikanaji wa maua ndio wingi wa uzalishaji wa asali na urahisi wa nyuki kuzalisha asali. Na jambo la tatu ni ukubwa wa bumba la nyuki. Bumba la nyuki ni ile familia nzima au kundi la nyuki. Kwa kawaida nyuki hukaa katika kundi kubwa linalojumuisha nyuki kuanzia 20,000 mpaka 100,000. Sasa bumba la nyuki linavyokuwa kubwa ndivyo na uzalishaji wa asali unavyokuwa mwingi na rahisi. Kwa maana kwamba kama nyuki ni wachache, maana yake na uzalishaji wa asali utakuwa taratibu au wa polepole. Kwa hiyo ili kuweza kuwezesha nyuki kuzalisha asali kwa wingi, ni lazima nyuki kwanza wajenge bumba lao, kwa maana kwamba kujenga ule wingi wa kundi la nyuki, kisha wawepo nyuki wengi wafanyakazi. Wale nyuki wengi wafanyakazi watakuwa na urahisi wa kwenda kuchukua ile mbochi na kuja kuzalisha asali. Kwa maana hiyo sasa, vitu vitatu vya msingi au primary factors zinazosababisha uzalishaji wa asali kuwa wenye tija au tunasema potential honey productivity ni kwanza, kuwepo kwa makundi ya nyuki. Hauwezi kuzalisha asali kama hakuna makundi ya nyuki. Pili, kuwepo na maua. Hauwezi kuzalisha asali kama hakuna maua. Na jambo la tatu, ukubwa wa bumba la nyuki au familia ya nyuki. Hauwezi ukapata asali ya kutosha au hauwezi kuzalisha asali nyingi kama bumba la nyuki ni dogo au kama ile familia ya nyuki ni ndogo. Asante sana.